Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, pamoja na kwamba tutaelezwa mchakato wa utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kwa ujumla wake, nataka mtambue kwamba tayari serikali imeanza kuchukua hatua ya baadhi ya mapendekezo na mnayajua. Kwa mfano, kuruhusu mikutano ya hadhara tayari imeruhusiwa, watu wanakwenda, tunawasikia yanayosemwa huko. Lakini pia tulishauriwa kuunda kanuni za kuendesha hiyo mikutano ya hadhara, zimeundwa na zinatekelezwa, hilo limeshafanyika. Lakini pia kikosi kazi, kuna jambo mahsusi ambalo ndio kila mtu analisubiri la katiba, marekebisho ya katiba yetu, ambalo na lenyewe limeanza kufanyiwa kazi, na pengine mkutano huu ni kuelekea huko pia. Sasa nianze kusema moja moja. Kwanza niseme la mikutano ya hadhara. Tumeruhusu mikutano ya hadhara tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeze ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania uko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Sheikh hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia, kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakuambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, Umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu, isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii. Wazee wetu hawa waliotuachia, tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha. Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambazo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo, hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo. Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mambo ambayo tumeyafanya miaka yote na sasa tunachofanya ni hicho hicho. Kama ni 4R, madhumuni yake ni kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kila mtu kwa kule Mungu alikomweka, kwa vile Mungu alivyomjalia, aingie, twende tuendeshe taifa letu. Kama ni mkulima alime vyema, tumpe fursa alime vyema, wote tufaidike. Kama ni mvuvi, kama ni nani, hivyo kila mmoja kwa upande wake. Sasa kama kuna wengine wana roho tu za kutu na Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Hao sio wenzetu, na si madhumuni ya kuruhusu mikutano ya katiba, si madhumuni. La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu. Hata kibinadamu. Kama ulizaliwa, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye masomo ya yetu tunayosoma, lakini ukapitishwa kwenye masomo ya dini na ukaielewa dini yako vizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Huwezi kusimama ukafanya mambo ambayo tunayaona wengine wanafanya. Kama ulipata malezi mazuri, ukaijua dini yako, ukakua kwenye misingi mizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Kwa mengine yanayotokea unamtizama mtu, ah, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini. Huwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukuso, hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani. Kumoto.
Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliyolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo, kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda, siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana, kajikulia tu kwa kama ng'ombe, hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui uwachukulieje, lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka